Huyu ambaye nimekaa naye hapa pembeni, huyu ni mwamba ambaye huwaga anaonekana yuko na Rayvanny, anapiga picha za Rayvanny, anachukua zile clip, lakini this time around nimeshangaa, yani ni ubavu wa Rayvanny. Mzee wangu, Next Level imeshazinduliwa tayari. Kwanza tia neno.
Kwa kifupi nafurahi tu. Neno kubwa nafurahi. Kwa sababu naona bosi wangu yani anishakuwa the big big boss. Kwa nini sifurahi? Natia neno la kufurahi. Anacheka.
Okay, Mzava.
Niambie bro.
Ni mtu ambaye umeonekana uko pembeni sana kwa Rayvanny. Mbali na kuwa mtu ambaye labda una rekodi, unapiga picha za Rayvanny, tulishawahi kuzungumza. Kuna kipindi unaenda mpaka mwenyewe unabeba hata mabegi kama mnaenda nje ya nchi wapi kama team. Nataka kujua kabisa nafasi yako ni ipi wewe kwa Rayvanny?
Nafasi yangu mimi kwa Rayvanny kubwa ni kamera, lakini chochote kinamhusu Rayvanny mimi kinanihusu.
Mzava.
Yaani chochote unachokihisi kinamhusu Rayvanny. Aidha kubeba mabegi, aidha kufanya nini, nabeba kwa sababu ni ndo bosi wangu. Kwa nini nisifanye? Bosi wangu ananiambia nifanye kitu. Yes.
Okay, sawa. Next Level hii hapa sasa. Nafasi yako ni ipi hapa Next Level?
Nafasi yangu ni kama director. Ni director, mimi maisha yangu ni kamera. Kwa hiyo nafasi yangu hapa Next Level nitakuwa director na chochote ataniambia bosi wangu mimi nafanya. Chochote. Aidha kushika hela, aidha kufanya nini, mimi nitafanya. Chochote, kumsimamia msanii nitafanya chochote, lakini namsikiza bosi wangu ataniambia nini. Lakini Watanzania wengi wanitambua mimi kama director wa Rayvanny. Yes.
Okay, sawa. Sasa hivi wewe nafasi yako ni ipi?
Ni director. Umeona, hujaona video yangu mpya number 1 remix?
Ngoja kwanza basi. Nimeona sio namba 1 tu. Wewe ushafanyaga video nyingi.
Yenyewe najua ni nyingi.
Ile video inaitwa nini? Ilikuwa na madesa wengi.
Chombo.
Eh, chombo.
Zote najua.
Ndio maana nikasemaje?
Yes.
Wewe sasa hivi ili tukio linafanyika, nafasi yako ni ipi hapa?
Nafasi yangu mimi hapa namsubiri bosi wangu aniambie.
Okay, sawa. Tumekuja na hii lebo mzee wangu. Wazo lilikuwaje? Wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na Rayvanny.
Wazo alikuwa nalo ni zamani. Unajua mimi Rayvanny toka tuko naye Wasafi pale, nilikuwa nashutu wasanii wote, lakini mimi na Rayvanny tulitengeneza chemistry moja. Ndio mpaka sasa hivi unatuona leo hapa. Ili wazo kusema kweli nimelisikia toka anatoa nyimbo yake sijui ya pili natafuta kiki. Kuna vitu anavyoongea leo ni mtu unajua Rayvanny ana akili sana. Wewe kama ushaka naye ni mtu anawaza vitu vingi kichwani. Kwa alisikia anaongea. Na nashangaa leo, nashukuru Mungu 2021 leo tarehe ngapi limetimia. Unaona watu wana enjoy hivyo, yes. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa.
Okay. Ni wazo la muda mrefu sana.
Ni wazo la muda mrefu.
Ni maneno gani ambayo labda huwaga mnapokea? Unajua sometimes watu wanaongea sana, labda anataka kujitoa Wasafi, wewe unakutana navyo mtandaoni. Mimi nataka kuongea wewe mtu wa karibu sana. Ingawa Rayvanny yeye kama msanii sometimes huwezi kuongea direct. Mimi ameniambia tu hivyo, watu wanaongea kweli, lakini wewe vitu gani ambavyo mlikutana navyo labda vilikuwa vinataka kuwakatisha tamaa?
Asa Rayvanny kwanza nataka nikusawishe. Rayvanny anatoka Rayvanny Wasafi kivipi?
No, ndio maana nakwambia huenda watu wakafanya hivyo
Sipokei, nataka nikuelekeze, sipokei neno lolote kwa mtu Rayvanny atoke. Zaidi napokea maneno makubwa Rayvanny abaki WCB.
na wanampongeza.
Na wanampongeza kuwa WCB. Kwa nini na mimi simpongeze kuwa WCB? Na mimi nampongeza kwa sababu bila yeye mimi singefika hapa. Kwa maana yake bado WCB ni number 1.
Wewe kama party ya hii lebo ya Next Level, wewe umeujua mziki nje ndani, unaona wasanii ulivyosaidiwa. Hata Rayvanny wakati anaenda WCB umemuona wakati anaanza ku struggle mpaka anakuwa hapa. Kwa mmepitia yale machungu kabisa ya kuhaswa kwenye mziki. Mkikaa waga mnaweka target ni nini hasa? Na vijana gani ambao mnataka kuwasaidia?
Ni kusaidia vijana ambao wana waso, yoyote kijana na waso. Alafu pia yani point mimi naona kubwa hapo, yani vijana ambao tunataka tuwasaidie ni kijana ambao ana chachu ya maisha, ni mtu ambaye ana struggle na maisha, ambao lazima tuzungumzie vijana mtaani. Yes, yes. Na natumaini sitaongea sana, najua bosi wangu ipo siku ataongea. Kwa sababu ni lebo, mbeleni kuna vitu vingine vitaendelea. Yes, hivyo.
Mmepanga kwanza kuchukua wasanii lini?
Hiyo anajua bosi wangu, mimi sifahamu.
Wewe ni mtu ambaye unajua siri nyingi sana za Rayvanny, hata machimbo ya Rayvanny unayajua, hata ya nje nini na nini na nini. Vitu vingi sana vinazunguka kwa Rayvanny.
Nini?
Vitu vingi sana vinazunguka kwa Rayvanny, vinamzunguka Rayvanny, vimetokea matukio mengi sana. Na wewe ni mtu ambaye unajua siri sana. Mimi nataka kujua siri moja.
Kusema kweli sijui siri yoyote ya Rayvanny. Zaidi najua huyu ni bosi wangu. Unajua bosi lazima muogope. Kwa hiyo siwezi kujua siri yote ya bosi wangu. Unajua bosi lazima akupe distance. Utajuaje vitu vya bosi wako?
Na hiyo ndio heshima ambayo inatakiwa.
Yes. Kwa hiyo ni bosi wangu, ningekuwa mimi simheshimu, ningekuwa usingeniona leo. Hivi umeona mimi na Rayvanny lini? Na leo ni lini?
Maanake mpaka unaona mimi sasa hivi niko na Rayvanny, maanake namheshimu.
Kaya, heshima ndio imesababisha wewe hapo.
Kwa sababu gani? Kuna vitu vitatu: kuwa na heshima, kufanya kazi kwa juhudi na vingine na kujituma.
Vingine vya ziada.
Vingine kwa maanake mimi kwa Rayvanny na heshima.
Yes.
Aidha amenizidi umri au nimempita au ikanipita, lakini point yangu mikubwa ni heshima. Naomba leo unaniona mimi niko na Rayvanny 2021.
Okay. Kuna vijana wanataka kuja Next Level. Hebu waambie basi wafanye nini?
Kikubwa wanatakiwa na heshima, pia wafanye kazi kwa kujituma.
Sasa nyinyi mnatumiaje kupoint wasanii? Njia gani mnatumia? Au mpaka msanii ajilete?
Njia atu point msanii, mimi siwezi kumpoint msanii kwa sababu mimi sio msanii. Mimi ukiniambia ni point cameraman, nitamchagua cameraman.
Watapatikana makameramani humu.
Kama wote. Hiyo ni juu wangu. Si wapo kibao hata wale Kijabulanti wote nimewachagua mimi wako kwa Harmonize. Mavideographer kibao mbona wapo sasa hivi nimewapa maisha. Kuna dogo Jabulanti yuko pale kwa Harmonize, alikuja pale Wasafi, madogo wengi Wasafi TV wale. Kuna hapa tunategemea tutafufua vijana wengi ambao baadaye watakuja kufurahisha familia yao na wewe wafurahi. Yes.
Nilikuwa naongea na Lukamba akanambia mmoja wa watu ambao umemsaidia sana Lukamba ni wewe. Na akasema kabisa kuna vijana wengi ambao sasa hivi wanatokea wanaongea kwenye mitandao kwamba ni nyie, yani kama yani
Mimi na Lukamba tumesaidiana. Yeye kanisaidia na mimi nimemsaidia. Ndio mpaka sasa hivi unatuona mimi na Lukamba tuko hapa. Yes.
Sasa tunazungumzia sasa kwa vijana ambao labda wanazungumza kwamba hawaoni msaada wenu kwenye hii kazi ya cameraman.
Vijana gani? Si unaona ndio maana kutajia vijana ambao sasa hivi wananufaika na maisha. Sijabulanti yule pale kwa Harmonize. Anacheki, anacheka, acheki. Vijana wa Wasafi wale kibao pale hawacheki, hawacheki. Hata ule Sanya kia nani wote watu tumewafanyia si interview pale. Sasa hivi lakini unamwona Sanya alikuja kama kamera nani, kama editor, lakini sasa hivi ni presenter. Ndio hivyo maisha yanavyoenda, yanabadilika badilika.
Mwanangu, nahisi tukionana siku nyingine wapiga story sana.
Vitu ni vingi sana, tutaongea mambo mengi.
Yes, kabisa.
Asante kaka.
Enjoy bro.
Poa.